Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia dalili za mimba ya siku 9, na katika kipindi hiki tutaangalia dalili za ndani ya mwili na za nje ya mwili. Acha tuanze na dalili za nje ya mwili. Dalili ya kwanza ni kichefuchefu na kutapika. Wanawake wengi wanapata mimba hupata kichefuchefu na kutapika. Kwa mfano, mwanamke anayepata mimba anaweza kujisikia kichefuchefu mara kwa mara hata kwa harufu ya vyakula ambavyo anakula kila siku. Hiyo ni dalili ya mimba ya siku 9. Dalili ya pili ya mimba ya siku 9 ni kupata uvimbe katika matiti. Baadhi ya wanawake hupata uvimbe kwenye matiti na kutoa na mabadiliko mbalimbali kama vile matiti kuwasha na dalili mbalimbali. Kwa mfano, matiti yanaweza kuwa makubwa au kusikia kuuma na kupata hisia za kuvuta matiti. Dalili ya tatu ya mimba ya siku 9 ni uchovu na kujisikia kumechoka mara kwa mara. Mabadiliko ya homoni yanaweza kusababisha hisia za uchovu zaidi kuliko hali ya kawaida. Kwa mfano, mjamzito anaweza kujisikia uchovu hata baada ya kupumzika. Dalili ya nne ya mimba ya siku 9 ni kubadilika kwa rangi ya ngozi. Baadhi ya wanawake hupata mabadiliko ya rangi ya ngozi kama vile kutokea kwa mistari mweupe kwenye tumbo. Kwa mfano, mjamzito anaweza kuanza kuona mabadiliko katika rangi ya ngozi yake hasa kwenye tumbo na uso. Sasa tuangalie dalili za ndani ya mwili za mimba ya siku 9. Dalili namba 1 ni kuongezeka kwa kiu na kukojoa mara kwa mara. Mabadiliko ya homoni yanaweza kusababisha mwanamke kuwa na kiu kubwa na haja ya kukojoa mara kwa mara. Mfano, mjamzito anaweza kuhisi kiu kubwa na kuhisi kushinikizwa kwenda kukojoa hata baada ya kunywa maji kwa kiasi kidogo. Dalili nyingine ya mimba ni maumivu ya tumbo. Baadhi ya wanawake wanaweza kuhisi maumivu ya tumbo au chini ya tumbo yanaweza kuashiria mimba. Kwa mfano, mwanamke anaweza kuhisi michubuko midogo midogo au maumivu mepesi kwenye tumbo lake kwa chini, ambapo hali hii hutokea kipindi kile ambapo mtoto anaweza kujishikiza katika tumbo au mfuko wa uzazi unajikunja kunja na kujipindapinda kuandaa mazingira ya mtoto anayekuja. Na dalili ya tatu ya mimba ni kutokwa na damu kidogo. Mimba ya siku 9 unaweza kusababisha kutokwa na damu ya rangi ya waridi au kahawia inayojulikana kama damu ya mimba. Kwa mfano, mjamzito anaweza kutambua kutokwa na damu kidogo wakati wa kujisafisha baada ya kujisaidia. Dalili nyingine ya ujauzito wa siku 9 ni kujisikia joto zaidi kuliko hali ya kawaida. Mabadiliko ya homoni yanaweza kusababisha mwanamke kuhisi joto kali lisilokuwa la kawaida. Mfano, mjamzito anaweza kujisikia kama ana joto jingi sana licha ya mazingira kuwa baridi au wastani. Lakini kwamba kumbuka, dalili hizi zote haziwezi kumtokea mtu mmoja. Kila mtu anatokewa na dalili zake, na dalili hizi zote pia zinaweza kuwa dalili za magonjwa mengine. Hivyo uonapo dalili hizi, ni vema kufika hospitali kupata ushauri wa daktari. Na hizi ni baadhi ya video zetu. Hakikisha unagusa moja ya video hizi kuendelea kujifunza zaidi. Asante.